Sasa mdogo wangu, mimi nataka nitoke. Na kuomba utulie hapa nyumbani. Nitoke na wewe utoke. Na kati majuzi kati tu hapa umekuja unakimbizwa. Unasema unakimbizwa na vibaka. Shoga yangu. Na kuacha hapa nyumbani utulie.
Sawa. Nimekuelewa. Lakini dada, kwani tusiende wote? Maana hata mimi nimemisi kuzurura. Sio kila siku ukitoka nyumbani unaniacha peke yangu. Mimi nataka tuzurure wote basi.
Hivi kati yangu mimi na wewe nani mzururaji?
Nalijua hilo, lakini na mimi nimemisi kuzurura unakoenda, na mimi nataka tuende wote.
Hebu nisikilize, mimi na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tutakuwa tunafuatana kama mchwa. Kila nakoenda na wewe utakuwa unanifuata.
Wewe umeona ukitembea na mimi umeona nitakuwa mzigo sana. Nimeshachoka na mimi kukaa nyumbani. Na mimi nataka nizurure angalau nibadilishe mawazo na mimi nikaone vitu vya mbali huko nchi za nje.
Hebu nielewe basi mdogo wangu. Mimi nilikopita wewe upafahamu. Kwani unaogopa nini?
Ni lazima niogope. Maana kwa vibaka hao kwa kweli mimi naogopa. Naogopa. Usije wakaja kutuvamia hapa nyumbani, wewe mwenyewe kwako safarini kwako. Mimi mwenyewe kama mnavyoona, nipo tu, sijiwezi kwa lolote. Nitafanyaje?
Hebu relax bwana. Yaani kaa kwa kujiamini kabisa.
Oh.
Niko kwa ajili yenu. Sawa. Siendi mbali sana wala simaliziki kwa muda mrefu sana. Nitawahi kurudi.
Kijiji kila mtu analia, nifanye nini? Nihame kwa sababu ya uchawi.
I see. Majukumu yamenizidi jamani, nimechoka. Kila jambo aliendi hapa, mke sina. Mke sina. Kila nyumba nikiendako wananiuliza na mke. Mke sina.
Dada, nilikuwa nimekuja hapa unipe ushauri. Ndoa yangu yani naiona kabisa inataka kuvunjika.
Imevunjika? Imevunjikaje?
Yaani mume wangu akifika, yaani anaanza kukupa mambo ya ajabu ajabu tu, yani kukusingizia ukorofi ukorofi tu, yani mimi simuelewi kabisa, yani nataka nitoke.
Sasa mdogo wangu, sikia nikwambie. Mwanzoni nilikwambia kabisa, maisha ya kuolewa sio maisha. Ona mimi dada yako sasa hivi niko sio, niko mwenyewe tu. Nyumba ninazo, magari ninayo, hela ninazo, lakini wewe ndo kwanza unahangaika na wanaume. Wanaume wa siku hizi mdogo wangu hawaeleweki. Unaona sasa hivi mdogo wangu umeshakonda, umekonda kweli. Nguo moja tu eti nawe unakimbilia kuolewa. Yako wapi sasa? Sasa hivi unabaki kulia. Kuwa kama mimi. Unasikia sasa mdogo wangu, maisha ya kuwa single raha. Achana na mambo ya wanaume, hawatakuumiza kichwa. Kuwa kama mimi dada yako, iga kupitia mimi.
Nguvu za giza zimezidi.
Wewe mzee njoo.
Unasema mimi?
Nakwambia wewe.
Siji.
Wewe mzee, unijui? Wewe mzee, nakwambia njoo.
We mzee wewe hunijui wewe? Eh? Mimi ni Muha mimi. Nimeaga sawa. Wachezee hawa hawa wakina Eleni na Kigoda. Mimi siji.
Kijiji hiki kimeharibika.
Salama? Eh, tupo.
Majukumu haya.
Majukumu yamenizidi jamani, nimechoka.
Amekuzidi kweli.
Niambie sasa.
Ndugu yangu, nataka tutoke. Vipi?
Haina shida. Salama.
Za kazi.
Za kazi unaziona ni hizi. Tunaendelea vizuri hapa.
Au msemo yule mwanangu. Wameshaitoa? Mbona umeshajimilikisha sasa hivi vyombo? Shemeji yuko wapi?
Nani?
Shemeji yuko wapi?
Ah, shemeji, si nimekwambia mke sina. Jirani nakwenda kuuliza, wananiuliza una mke, na wajibu mke sina.
Umerogwa ndugu yangu, umerogwa.
Nirogwa tena, nirogwa tena,
Umerogwa. Kila mtu nao anaenda, kila mwanamke unamuoa anayemuoa anaenda.
anaenda. Maisha haya nilishazoea, maana mimi ni mtu mzima najiweza. Kama nikula vizuri nakula. Aha, ingia kwenye pointi. Ni kama ni pointi, umekuja kufanyaje hapa?
Sasa ndugu yangu, nimekuja kuchukua kama vile ushauri kutoka kwako.
Ndiyo. Kama ushauri gani rafiki yangu?
Najua mtu akikua bwana anatakiwa na yeye ajitegemee. Kwa mimi mwenyewe nimechoka kukaa single.
Ehe. Kwa hiyo unamaanisha unataka mke?
Ndio hivyo.
Yaani hivi dogo una akili? Yaani sisi wanatutoroka tukiwaleta ili watusaidie majukumu ya hapa nyumbani. Majukumu yamenizidi jamani, nimechoka.
Nini mbona kimbia bila breki? Kuna shida gani?
Nakwambia ni hatari. Si mzee Ntare. Eh?
Mzee Ntare kufanya nini?
Nakwambia amekuja akafanya hivi. Unaona akaniita, wewe mzee njoo basi. Mapigo ya moyo yako kasi hapa. Nimekimbia wewe. Eh? Ni hatari. Umecheka nini? Unaona nicheka eti? Alafu wewe. Yaani baada ya kunitia moyo wewe nimecheka. Acha basi bwana wewe.
Hicho kitu kidogo hicho ndo nakimbia ndo zote hizo.
Kitu kidogo.
Nikajua labda kuna bomu basi huko na mimi naunga na wewe tena.
Bomu gani bana wewe, si mzee Ntare, si mchawi bana, si unamjua bana. Kijiji kizima anajulikana yeye. Ufwe ni hatari.
Ah.
Wewe unachezea wewe maisha. Maisha wewe roho bana, roho inaumaga wewe. Unaona bana? Nimeenda kumwambia bana, chezea Kigoda na Eleni mbona ni wewe. Unaona? Mimi ni muha bana, mimi nimeaga wewe.
Kwangu mimi acheze na mimi.
Unaona? Shauri yako.
Hawezi.
Hawezi.
Kwangu hawezi.
Haya tuachane nayo. Ehe, na huku.
Si wewe umenichanganya. Kwanza nishasahau nilikuwa naenda wapi.
Haya rudi sasa, mimi naenda hivi.
We, tuongozane.
Huku.
Kwani huku huku.
Huku hivi twende. Nimeshapa.
Twende baba. Wewe.
Yangu ni hatari.
Wale ni wanawake.
Ndiyo,
Ndio naweza kukuta labda alikuwa na kamchumba pembeni.
ndiyo. Hilo kabisa umesema, umegusa kwenye pointi.
Ndio maana
Au wewe ulikuwa unamjua
yaani
kabisa, alikuwa na mwingine ndio akaenda sasa akadanganywa na hao wajinga wa humu huko huko mjini, tunawajua sisi nao ni wa hapa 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 vijijini. Alianza kuuza nyanya, alianza kuuza tomato, alianza kuuza halafu akapelekwa na hao washenzi. Nikamwambia JNCC, akasema siji. Oa,
Sasa tena wewe ulimwambia Kiingereza.
oa tu mdogo wangu, nakwambia oa.
Sasa shida ni moja. Ungemsogeza hata sentani. Ah, senta labda alichoka kutembea. Sasa kama mtu atoka hapa anatembea hadi so sijui soko la wapi kule.
Wewe nakwambia hivi, nimekukubalia, unanichelewesha. Kuna sehemu nataka niko naharakisha kuosha hivi vyombo, kuna sehemu nataka niende kutembea, sawa?
Sema kuemea sio kutembea. Naenda kuemea.
Basi kuemea, Kuhemea kama umeona nataka niende kuhemea, basi ni kuhemea tu.
Hamna wewe jamaa. Mbona unataka takataka kwa sufuria hiyo?
Utakuja sasa unisaidie.
Mimi ni mwanamke.
Wewe utakuja unisaidie basi.
Mimi ni mwanamke.
Umeanza sasa, umekuja hapa kuanza kunitazidi kazi zangu.
Mimi ni mwanamke.
Eh? Hebu nikuombe dogo, nikuombe tuende taratibu.
Kaka, kaka, kaka.
Twende taratibu. Wewe njia iliyokuleta ni hii inaonekana. Na kila siku rais anatengeneza lami, anajitahidi kutengenezesha lami. Njia iliyokuleta tunaiona. Wewe tu cha muhimu ushauri wa bure, oa. Utakuja kupigwa, mimi sipo.
Kaka, wewe kweli.
Sina mengi.
Wanasema kwamba tembea uone.
Nakwambia sina mengi.
Kaka, mimi naenda.
Halafu nenda, nenda haraka.
Kaka hii.
Nakwambia nenda.
Kaka.
Nakuchapa. Nakuchapa.
Kaka hii.
Nakuchapa.
Sio mengi basi. Nilikuwa hapo tu mimi.
Wewe nenda tu.
Kazi njema bana. Osha vyombo. Osha vyombo.
I say, Bwana Eleni pamoja na Mzee Herigeso tupo,
Asante sana.
Asante bwana.
tupo kabisa.
Asante sana.
Nilikuwa na mawazo kabisa hapa, kuna nyumba yangu niko najengesha, lakini naona kabisa naweza nikafeli kwa sababu juzi kama juzi nilitoka hapa nyumbani nikakuta mimi niliacha nyumba ikiwa nzuri nimefunga sasa, lakini nikakuta nyumba vitu vyote vya ndani wameshatoamo, Wala mimi sijui ni nini. Alafu ninavyoona hiki kijiji kimeharibika sana, kwa sababu hiki kijiji inaonekana kuna mambo ambayo yanatendekea kwenye hiki kijiji siyajui.
Nikuulize kitu?
Sijui kama balozi au mwenyekiti yani tulimchagua ili afanye nini kwenye hiki kijiji.
Nikuulize kitu?
Ndio.
Kwani una ugomvi na mtu?
Bwana Eleni, mimi sina ugomvi na mtu, lakini inatakiwa hili mwenyekiti kama mwenyekiti alione, kwa sababu haliwezekani kijiji kizima kiharibike kwa ajili ya watu ambao hatuwajui na wanamgambo wamo, lakini kuambia wafanye kazi hilo I say.
Mambo yenu mmeongea sana, si kuhusu nyumba nini bwana hii. Hayo mambo chana mimi nimekimbizwa. Unaona? Dada amenikuta njiani, tumekutana njiani, niko hivi spidi. Mzee Ntale huyu, unamfahamu?
Sasa mimi unaniletea mambo ya Mzee Ntale hapa, Yaani mimi niko naongelea kijiji chetu kitengenezwe, lakini wewe unaniletea mambo ya Mzee Ntale. Eleni,
Ah, hilo.
unamsikia? Wala mimi sielewi Mzee Ntale amefanya nini.
Bwana mzee Kiduku, mimi nilikuwa naenda zangu sehemu, huyu jamaa kanipahamia.
Sawa.
Sasa kunipahamia na mimi nikakuta nimebaa tena, tukaongozana wote kufuatana kukimbia. Sasa nashangaa, namuuliza vipi ndugu yangu, mbona kimbia? Ananiambia oh, si mzee Ntale ananikimbiza. Amenifanya nicheke.
Lakini mkumbuke yule mzee yule ni hatari sana, yule mchawi sana. Hii kijiji hiki umu anajulikana kila sehemu. Sawa. Mimi kilichonikimbiza kule, sawa. Nimeenda niko naenda kwa jamaa yule na rafiki yangu yule wa bondeni kule chini chini kule. Unaona?
Sawa.
Nimeenda pale. Nikafika sehemu fulani hivi kwenye msitu ule. Nilipofika pale kuna yule mzee Ntale bwana akafanya we mzee njoo. Sasa baada ya hapo bwana kilichonishitua, unaona? Ndio niseme CG. Unaona? Niseme CG. Akasema wao je. Baadaye hapo akapotea. Yasho wangana.
Mzee Herigeso, ni kweli huyu Mzee Ntale katika hiki kijiji ameanza kutuchezesha, Kila mtu kwenye hiki kijiji amekosa amani kwa ajili ya huyu Mzee Ntale.
Na.
Na huyu Mzee Ntale, Eti juzi tu nikajikuta usiku Eti niko kisimani kuchota maji. Hilo kweli linaeleweka? Na ana tabia hii
moja
moja ya kuwa anajigeuza katoto wala katoto wala anajigeuza paka wala nini.
Hebu niwaambie kitu.
Eh?
Mzee Ntale ni mtu mdogo sana. Nyie tulieni.
Mdogo?
Mmeshaniambia nyie tulieni.
Mdogo.
Shida yenu nyie ni waoga. Uoga ndo unawaponza.
Ah, Bibi Mary.
Naam.
Habari yako?
Karibu, mbona umekuja usiku? Kuna nini?
Ni usalama.
Ah, karibu sasa tupo.
Asante.
Habari za huko nyumbani?
Ni nzuri.
Mnaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri.
Karibu tupo.
Mimi sikai.
Mbona ukai?
Mimi sikai.
Ukae hata hapa.
Mimi nimekuja hapa kwa shida hii moja. Natambua kama nishawaonya sana, nishakuonya sana kuhusu mjukuu wako, lakini bado hasikii, hayumo. Sasa kinachofuata naenda kuchukua maamuzi yangu.
Eleni, kama ni uoga kabisa, na mimi nimekubali. Mzee Ntale nimekubali sana.
Wewe ni hatari nyie. Mimi
Kujikuta kisimani niko nachota maji. Tena hiki kijiji mimi nitakuja nibadilishe, nihame, nitoke kwenye hiki kijiji.
Yaani unahama kijiji kisa mtu mmoja. Serious kabisa? Ah. Hebu nisikilizeni vizuri wana.
Ndio.
Nyie tulieni. Kama ni mtoto mtamuona, na kama ni mzee Ntale mtamuona.
Kwani wewe mjukuu wangu amekukosea nini? Maana yake mzee Ntale unaitafuta familia yangu eti? Maana yake kama ulikuwa amekukosea ungekuja mapema kuliko kuja kunitafuta usiku. Huo ni ungwana kweli? Nikiwa kama mzee mwenzako, unaweza ukaja kwenye mji wa mtu usiku kweli kuja kutoa malalamishi hata kama mjukuu wangu ana makosa?
Nimekuja kukuonya na sitarudia.
Usinionye kwa sababu sijui kosa. Utanionyaje mimi mambo ya watoto? Mambo ya watoto eti unakuja kunionya usiku.
Kinachofuata ni kazi kwako. Mimi naondoka.
Na mimi ninakwambia hivi.
Taarifa umeipata.
Usinitishe, usinitishe.
Kinachofuata.
Usinitishe, Mungu yupo. Huwezi ukanikuja kunitisha kwangu. Hata kama mjukuu wangu amekukosea, Mungu yupo. Huwezi ukaja kunitishia kwangu kisa watoto. Wewe mzee Ntale, najua unasikika sana, lakini Mungu yupo. Ungatiti neno kwane. Ayana yanane kweli. Uyavine ulole, uyavine. Ole wako waloge, Mungu atakupiga hata wewe. Utangu ya vina ya yuzukulu yani. Ayana kweneya.
Wanadamu.
Mzee Ntale, huyu Helen naweza nikampateje?